Mwezi wa 10 kama nilivyoona Chamazi, nimemwambia mwezi huu ni wa mateso kwa watoto wa Mudi, kuanzia upande wa kikeni kwa Nyonyo FC mpaka kule kwa wale wanaume wenye ndevu mbili. Sasa ukiangalia michezo ambayo Yanga kacheza yote, magoli yote ambayo tumeshinda kwa Mzee Mudi, hakuna mtu, hakuna tulichowanyonga, bali tumewagonga kihalali. Ukija kwenye mechi dhidi ya KMC tumewagonga kihalali, watoto wa Mudi wanasema tumefulia. Sasa tukaja kuwaonyesha umwamba wetu, tukamfua pamba wale migoli minne. Kwa migoli ile ni salamu kuelekea tarehe 19. Mtoto wa Mudi, nawaambia wale mashabiki wa watoto wa Mudi wale, tarehe 19 chonde chonde, naomba defenders zile pale kung'oa viti si hatutaki. Mtoto wa Mudi nakwenda kumwamba tu tarehe 16 mapema tu kaka.
Bwana, kuna Mpanzu kaongezeka pale bwana.
Nimekwambia Mpanzu kwa sheria nimesema hivi, kwenye sheria ya mpira miguu Mpanzu hawezi kucheza kwa sababu huyu kaja dirisha limeshafungwa.
Mpanzu kaongezeka. Basi Ateba.
Sasa sikilize, Ateba yupi naye bwana? Kuna Ateba bwana, atoke wapi bwana? Yule ni Saido, utoka ni Saido alochangamka kaka.
Ah.
Mimi sinakwambia kaka, yule ni Saido, usiwapo ni Saido alochangamka kaka. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi mnamo tarehe 19 na kwenda kucheza na kibonde wangu. Eh bwana, mtoto wa Mudi aseme yeye mwenyewe je, kwa mauaji.
19.
Tarehe 19.
Eh.
Sasa hivi tunaipisha timu ya taifa mnamo tarehe 10, tarehe 15 timu ya taifa inamaliza. Baada ya hapo wachezaji wote wanarudi kwenye kambi za Yanga. Tunaingia mafichoni. Baba, nikija kuchomoka huko tarehe 18 kwenda tarehe 19, nina sozo na panga toto la Mudi hili hapa.
Mzee Utopolo, kwa Kagoma mlikuwa mmedhamiria shari ile kweli?
Kwa nani?
Kwa Kagoma.
Kwa Kagoma. Kagoma tulikuwa nimekwambia sio tumempoteza.
Mmempoteza.
Kagoma alikuwa amesaini mkataba wenye kipengele kifungo nywi. Kwa sababu sema watoto Mudi kwa sababu cha kubanga wamemtaka Kagoma. Sasa tunakwenda tarehe 19, tunakwenda kumuuliza Kagoma, hivi ulisaini Yanga ama ulisaini kwa watoto wa Mudi? Hiyo ndio kaza kwenda kumuuliza. Na ndugu zangu waandishi wa habari, mimi siku mbili hizi nitakwenda pale TFF kwenda kuwaombea Mpanzu aweze kucheza, ili nitakapomkunguta 8 siku tarehe 19 wasije akasingizia Mpanzu hajacheza. Yaani sisi tunamtaka Mpanzu acheze na Kagoma sijui ngoma acheze. Baba, nimesema watoto wa Mudi tarehe 10 mwezi huu, mwezi wa 10 ni mwendo wa mateso kwao.
Wana Spider.
Spider mimi naona hamna pass spider mle baba, mimi naona buibui tu mle.
Eh.
Mle kuna spider toke wapi kaka? Lile naona buibui tu. Wewe unamzungumzia ni Kamara, sio hivyo?
Eh.
Unamzungumzia Kamara? Lile pasia lile kaka, hebu angalia kwa anapigwa jana hizo long ranges mita 200 zile. Kamba imo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata Aziz Ki mwenyewe anajivua. Anasema kumbe tarehe 19 huyu hamna kumsogelea. Tunapiga zile mita 200. Long ranges. Baba, tarehe 19. Yenyewe Masai tunakwenda kutuonesha, ukisikia ule msemo kwamba tunapiga umo umo kwenye mshono, rudi nyumbani, tunakwenda kuingia mafichoni. Tunaipisha timu ya taifa. Tunaipisha tarehe 10, tarehe 15. Tarehe 19 tukutane Benjamin Mkapa, ndio itakwenda kuonekana nani kasajili wachezaji, nani kasajili wachezaji.
Tukutane huko Benjamin Mkapa.
Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi tarehe 19 anakwenda kumfufua mapema tu kaka.
Haumwogopi Ateba?
Kwani wao wana